Kuna watu ambao kutwa mzima kazi yao ni kuuliza juu ya mambo ya watu wengine, na ni kuuliza anaenda wapi, yule pale amejenga siku hizi, yule pale ameolewa siku hizi, yule pale ametangaza uchumba siku hizi, yule pale amepandishwa cheo siku hizi. Watu wanauliza mambo ya watu chungu mzima. Lakini nataka nikuambie jibu ni moja tu, Bwana ana haja naye. My God, my Lord, pigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Alafu wanaulizia pia, kwani mnampeleka wapi huyu mwanakijiji, mtoto wa punda, mwanakijiji huyu mwampeleka wapi? Anasema anaenda Jerusalem. My God, my Lord. Kwaresma ya mwaka huu na Pasaka ya mwaka huu, leo ambayo ni sikukuu hii ya mitende, aishivyo Kristo, hautabakia pale ulipokaa kwa miaka mingi. Washindi wangempigia Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Na nataka nikwambie, watu watake au wasitake, kutoka unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Watu watake au wasitake, kupona unapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu tungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Wanauliza, unampeleka wapi? Unampeleka wapi mwanapunda? Anasema Bwana ana haja naye. Kwa hivyo nataka niseme haututakaa pale. Kwaresima ya mwaka huu na Pasaka ya mwaka huu ni ya kutufungua. Lakini Biblia inasema akaondolewa kutoka kwenye hicho kijiji cha mbali, akaletwa mpaka Bethania na Bethfage pamoja na Jerusalem, na akakutana na punda za Jerusalem. My God, my Lord. Na huyu ni punda mwanakijiji, hajui mguu gani atangulize. Kule Moshi tunasema ni kama sambasinde, yaani nina watwende, anajiendea namna ambavyo anajiendea na wanakijiji wake, hana ustaarabu, hajui pa kuweka poda, hajui pa kupaka wanja, mwana kijiji wa kawaida. Yesu alimwita kutoka kijiji cha mbali. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo nasema punda wa kijiji cha mbali. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ghafla anaingia Jerusalem, anaingia mahali ambako hapakutazamiwa. Uwe na hakika kwamba punda wa kijiji cha mbali anapoingia Jerusalem na punda wa Bethfage na Bethania na wa Jerusalem ambao wana haki ya kimsingi kwa sababu ni wanamji na pengine ni wakazi wa Bethfage pamoja na Bethania na Jerusalem. Na huyu punda wa kijiji cha mbali anapokuja katikati yao ni challenge, ni changamoto kubwa sana. Lakini Yesu alipenda punda wa kijiji cha mbali. Kiukweli alistahili kupanda punda za Jerusalem zilizozoea mji wa Jerusalem na pengine harufu ya Jerusalem na kutembea huko Jerusalem. Alihitaji hata punda wa hapa Bethfage na Bethania ambako wao ni karibu zaidi. Lakini Mungu alitafuta punda wa kijiji cha mbali. Tafsiri iliyo rahisi ni kwamba punda wa Jerusalem wana uzoefu na Jerusalem, wana identity ya Jerusalem. Punda wa Bethania na Bethfage wapo, lakini Mungu anataka punda wa kijiji cha mbali.